Shaka na huu ndio ukweli ya kwamba timu yetu hivi sasa inahitaji mabadiliko makubwa. Timu yetu hivi sasa inahitaji maboresho makubwa. Wapo wachezaji ambao kwa namna yeyote ile hawawezi kutusaidia tena misimu ijayo. Hawa wachezaji ni lazima tuwachane nao kwa heri. Inawezekana wakawa ni wachezaji wazuri, lakini sio kwa Simba tena. Inawezekana wakawa ni wachezaji bora, lakini sio kwa Simba tena kulingana na malengo yetu. Ni lazima tuwachane nao kwa wema, na wenyewe wakaangalie maisha sehemu nyingine. Na Simba Sports Club tutengeneze Simba imara, tutengeneze Simba bora, makali yetu na heshima yetu irejee. Mwakani tunapoleta mchezo mwingine hapa, unakuwa ni mchezo wa ubingwa, sio tena mchezo wa kupigania nafasi ya pili. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kitu ambacho naweza kuahidi ni kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa. Ukiona unashindwa kufanikiwa, lazima ubadilishe mbinu za upambanaji. Hawa tumekuwa nao, wametusaidia sana, wametupa mafanikio makubwa sana, wametupa heshima kubwa sana, wametupa ubingwa mara nyingi sana, lakini binadamu anachoka. Anachoka kifikra, anachoka kimwili, anachoka kimaarifa. Na mpira ni mchezo wa nguvu. Mpira ni mchezo wa umri. Lazima tuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko makubwa kwenye timu zetu, kwenye timu yetu, kuhakikisha kwamba msimu ujao Simba Sports Club inakwenda kurejesha heshima yake. Katika kufanya maboresho hayo, cha kwanza ambacho tumeanza nacho ni kuhakikisha kwamba wachezaji wote muhimu, wachezaji wote ambao tathmini yetu ya kiufundi inatuonesha kwamba anaweza kutusaidia misimu ijayo, mchezaji huyo cha kwanza ambacho tumefanya ni kuwabakisha wachezaji wote ambao wanamaliza mikataba, na tathmini yetu inatuonesha kwamba wachezaji hawa bado wana uwezo wa kuisaidia Simba, wote wamebaki.
Sema semaji la kafu.
Asikudanganye mtu na wala msihadaike na taarifa za kwenye mitandao. Hakuna mchezaji yeyote wa Simba Sports Club ambaye sisi tunamtaka, sisi tuna malengo na mipango naye, mchezaji huyo akaondoka. Wachezaji wote ambao tunasema huyu atatusaidia msimu ujao anabaki Simba Sports Club. Na wachezaji wote ambao tathmini yetu inatuambia kwamba huyu hawezi kutusaidia, baada ya tarehe 28 tunaanza kuaga mmoja baada mmoja. Na hili sio jambo la ajabu. Wachezaji wanakuja kwenye vilabu na kuondoka. Mchezaji ukiona hawezi kukusaidia anaondoka. Inawezekana akawa ni mchezaji mzuri sana, lakini sio kwa klabu yako, naye anapaswa kukupisha ulete mwingine mwenye bahati na klabu yako. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kwenye eneo la usajili tayari tumeshaanza, na tumeanza kwa kuwabakisha wale ambao tunawahitaji, na baada hapo tunaanza kufanya usajili wa kuongeza wachezaji wengine wapya wenye ubora, wenye uchu, wenye njaa ya mafanikio, waje wasaidie Simba Sports Club. Inawezekana misimu hii mitatu tumefanya makosa kwenye eneo la usajili, lakini sio msimu unaokuja. Msimu unaokuja tumeongeza Ubora zaidi kwenye eneo letu la usajili na wachezaji ambao tutakwenda kuwasajili, wale wachezaji wa ndani ni wale best players ambao wamefanya vizuri kwenye vilabu vyao, ndio ambao tunawachukua. Na wachezaji ambao tutawasajili kutoka nje ni wachezaji wenye viwango, wachezaji wenye ubora, wachezaji ambao tuna uhakika huyu anakuja kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hiyo katika eneo hili, ndugu zangu wana Arusha, ni watoe wasiwasi kweli kweli. Hivi sasa napozungumza nanyi, kamati ya usajili, viongozi wa juu wa Simba Sports Club wanapambana kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji kwanza wenye hadhi ya Simba Sports Club, lakini pili wenye njaa ya kuhitaji kupata mafanikio. Muda si mrefu mtaanza kuona anashuka mmoja baada ya mwingine. Na msimu ujao, kwa kuwa ni msimu wetu wa kurejesha heshima yetu, hatutacheka na kima.
Mwambie baba,
Tutaongeza ukali kwenye eneo la upinzani, lakini vile vile tutaongeza ukali ndani ya timu yetu. Tutakayemuona hana moyo wa kuipambania Simba, hata iwe katikati ya msimu, tutaagana naye.
hii imeenda.
Kwa ndugu zanguni, hilo ni watoe pressure. Simba mpya is coming. Simba mpya inakuja. Simba ya hatari inarejea. Heshima yetu mjini hapa inarejea msimu ujao. Mwakani tutakapoleta mechi hapa Sheikh Amri Abeid Arusha, itakuwa ni mechi ya kufurahia mafanikio na sio mechi ya aina nyingine yoyote, na waahidi hilo ndugu zangu wana Arusha.
Asante baba.
Yapo maneno mengi mitandaoni, Mo hatoi fedha za usajili, maneno kibao. Niwaambie tu, Mohamed Dewji ni Simba na Simba ni Mohamed Dewji. Fedha yote ya usajili ya msimu huu anatoa Mohamed Dewji, na mzigo ambao umetengwa kwa ajili ya usajili ni kufuru ya kufa mtu. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaambie, Mohamed Dewji tunaye na tunatamba naye, na usajili huu anasimamia yeye kwa 100%. Kwa hiyo ndugu zanguni, msiwe na mashaka hata kidogo. Mohamed Dewji hajawahi kufeli kwenye eneo hilo. Anasimama mwenyewe kwa miguu yote miwili kuhakikisha kwamba wachezaji wa gharama, wachezaji bora, wachezaji wa thamani wanakuja Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zangu wana Arusha, jiandaeni kufurahi. Msimu ujao utakuwa ni msimu wa furaha. Mateso, manunguniko, masononeko sasa basi.
Asante baba, asante baba.
Tuache maisha yawe magumu, lakini Simba Sports Club itupe raha. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Arusha, mechi yetu ya tarehe 25. Mbona tu imejaa? Rudisha.
Simba hiyo.
Ndio unapeleka wapi mashine hiyo? Au umetosheka? Mechi yetu ya tarehe 25 dhidi ya KMC ni mechi ya kufa na kupona. Ni mechi ambayo tunaingia pale kama mbogo. Na uzuri nyie hapa Arusha wanyama mnawajua jua sana. Hasira za mbogo mnazijua. Hiyo ndiyo tunakwenda kuingia nayo tarehe 25.
Kwanza tuna hasira na yule mtoto KMC. Duru ya kwanza tulipata naye sare. Duru ya pili tunakwenda kumfanya vibaya. Na ndiyo maana tukasema ili kumuua huyu mtoto, ili kumfanya vibaya huyu mtoto, wacha tumpeleke Arusha, mbali na nyumbani kwao. Amekuja kwa uni, na kwa ufupi amefia geto. Amekula pesa muni, eh? Tutamfanya vibaya. Kwa hiyo tuna hasira naye. KMC alitupa sare raundi ya kwanza. Raundi ya pili ni wakati wa kumkumbusha ya kwamba we are Simba Sports Club. Kuna wakati hawa watoto wanajisahau. Geita Gold FC raundi ya kwanza alibahatisha sare, akajisahau kama ana misimu mitatu tu kwenye ligi ya Tanzania. Tukakutana naye Azam Complex juzi, tukamfanya mbaya, tukampelekea pumzi ya moto, akala goli 4 bab kubwa. Hivi sasa anaugulia maumivu. Sasa ni wakati wa KMC, naye ameingia kwenye geto la muhuni, ni wakati wa kumfanya vibaya. Tarehe 25, wanasimba wa Terminal, mwanasimba wa Arusha, mwanasimba wa Kaskazini, tarehe 25 hakikisha unaamkia Sheikh Amri Abeid. Tunawahitaji wanasimba wote pale, tunawataka wanasimba wote pale. Hii ni vita kubwa kweli kweli. Tunawataka wanasimba wote wa Arusha na wanasimba wote wa Kaskazini, kuanzia wanasimba wa Terminal, wanasimba wa Arusha Raha, mpira burudani na matawi yote ya Simba ya Arusha. Tuamkie Sheikh Amri Abeid Jumamosi ya tarehe 25, twende tukampelekee moto KMC. Tumemleta huku mbali na kwao ili tuje tumfanye vibaya, na tutamfanya vibaya. Amekuja nyumbani kwa wadudu, na wadudu wanapomtafuna binadamu wanaachaga mifupa tu. Kwa hiyo KMC anakutana na mande ya wadudu na mnyama, hatutamwacha mtu salama. Viingilio katika mchezo wetu wa Jumamosi, mzunguko ni shilingi 10,000. Hii ni timu kubwa, hii ni brand kubwa, hii ni timu yenye hadhi na thamani kubwa. Hii siyo timu ya fungulia mbwa. Hii siyo timu ya kiingilio cha buku moja. Buku moja hauendi hata kununua dawa ya mbu. Sasa buku moja uende ukamuone Fred Michael funga funga, hiyo ni dharau iliyopitiliza mipaka. Na ndugu zanguni, Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu, tulipigana vita kubwa na wazungu wa Austria kumpigania Ladack Chasambi, tukaweka hela ya kutosha, mtoto akabaki pale, na juzi amewafanya vibaya watu. Ladack Chasambi kesho anatua uwanja wa Kilimanjaro International Airport, anakuja hapa Arusha.
Sheikh Amri Abeid tarehe 25 anakwenda kufanya maajabu. Ladack Chasambi wewe uweze kumwona kwa 1000. Kwa hiyo shilingi 10,000 pekee unamuona Mohamed Hussein Tshabalala. Na niwaibie siri, Mohamed Hussein Tshabalala anatumia solar system, na ndiyo maana hachuji, ndiyo maana hachoki, amebaki kwenye kiwango chake hicho hicho kwa miaka 10 hivi sasa. Kwa shilingi 10,000 unakwenda kuona ukuta wa Yeriko, Che Malone. Sasa Che Malone Fondoh huwezi kumuona kwa shilingi 1,000, hiyo sio Big G. Hapa asilimia kubwa ninyi ni watalii, mnafahamu mnapokwenda mbugani, mtu anapoingia pale kreta, akili yake ya kwanza inawaza kumtafuta nani? Mtazunguka kreta yote, mnamtafuta nani? Ndiyo mnyama mwenye thamani zaidi porini. Sasa mnyama huwezi kumwona kwa shilingi 1,000 ama kwa fungu ya mbwa. Mnyama unaanza kumwona kwa shilingi 10,000.
Hatuendi uwanjani kunywa kahawa kwa buku sisi.
Ndugu zanguni, ni kweli ya kwamba hapa katikati hatukufanya vizuri, lakini tangu tumemkabidhi Simba Juma Mgunda, Simba yetu imekuwa na mabadiliko makubwa mno, kiufundi, kiuchezaji, kimbinu na kiupambanaji. Sasa huwezi kwenda kumuona Juma Mgunda na suruali yake pana ile kwa shilingi 10,000, kwa shilingi 1,000. Juma Mgunda,
Mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda.
Juma Mgunda ndiyo kocha mwenye hadhi, mwenye thamani na ndiyo kocha bora Tanzania hii. Anastahili kwenda kumuona kwa shilingi 10,000. Alafu kwa Arusha 10,000 ni hela ndogo sana. Hii ni Geneva of Africa. Hapa hela ipo na wanasimba sio ombaomba, hela ipo, na ndio maana tukasema wacha tuwape 10,000 wakamuone mnyama.
Hii imeenda baba,
Kiingilio kingine ni shilingi 15,000 na VIP ni shilingi 30,000.
hii imeenda.
Kwa unaweza ukaona tumeweka viingilio rafiki mno ambavyo tunaamini kila mwanasimba wa kaskazini ana uwezo wa kumudu kwenda kuiona Simba yake, lakini kila bidhaa ina thamani yake sokoni. Thamani ya Simba ndiyo hii na sio chini ya hapo.
Mwambie baba.
Pamoja na kutofanya kwetu vizuri, lakini thamani yetu kama Simba Sports Club inabaki kuwa ni ile ile, na ndio maana unawaona wanahaha mchana na usiku kuvizia wachezaji wetu, na tumewaambia wazi ya kwamba hakuna mchezaji yoyote kutoka Simba ambao wao watamchukua sisi tukiwa bado tunamhitaji. Kama wanataka wachezaji kutoka Simba, tarehe 28 tunaanza kuachia mmoja baada mmoja, wasubiri Sanda Kalawe.
Asante baba. Sema baba.
Hii ni timu yenye heshima kubwa. Hii ni timu yenye hadhi kubwa. Hii ni bidhaa yenye thamani kubwa, na lazima tuilinde sisi wanasimba wenyewe. Ndugu zanguni, nimalizie kwa kusema ya kwamba Arusha mnanifurahisha ama mnatufurahisha kwa namna ambavyo mnasimama na timu yenu. Kwa siku za hivi karibuni kumeibuka mashabiki wengi oya oya, mashabiki ambao wamekuwa mstari wa mbele kudhihaki na kutukana wachezaji wao. Kwanza, hiyo haiwezi kuwa tabia ya mtoto wa kiume kutokana na kitu chake. Nimejaribu kupitia kwenye mitandao mbalimbali, sijaona shabiki wa Simba kutoka Arusha ambaye anaitukana ama anaidhalilisha Simba yake.
Ndo wanaume.